Haraka ndugu zanguni, tunakwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita vimeshakwisha. Katika vita kuna mustalah Kiarabu inaosema asabi. Asabi ni prisoners of wars. Katika wale mateka waliokuwa wametekwa, kulikuwa na mama anahangaika, anatafuta mtoto kila pahali, akiona mtoto anamweka, mpaka mwisho akampata mtoto wake, akamkumbatia yule mtoto, akamnyonyesha, akawa na furaha, akaondoka. Mtume akasema maneno yafuatayo: lallahu arhamu bihadha min waladiha, Allah ana huruma zaidi kwa mja kuliko yule mama na kwa mtoto. Alhabib, umefanya madhambi mangapi? Au mimi na wewe mangapi tumestiriwa? Tumeingia sasa katika Leylatul Qadr ambayo itatokea ni wakati wowote hivi sasa, ikiwa itakuwa haikutokea, lakini tumuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku. Ndiyo Ummul Mu'minin akawa yuamuuliza Rasulullah, Ummul Mu'minin Aisha, ikatokea ikasudufu kuwa ule usiku ndio huu, niseme nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hivyo kuanzia sasa, kwenye gari, ukiwa nyumbani, ukimaliza kuswali Isha, kwenye sujud, kwenye kunut, watoka msikitini, ukiwa nyumbani na ahli yako, ni Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Iseme mpaka mtu afikirie kuwa amefanya wazimu. Alhabib, vita vikubwa tunavyopigwa Waislamu sisi, twaletewa mipira katika miezi ya Ramadhani. Shekhe, usiangalie mpira Alhabib, hutomsalia Mtume, hutoleta dhikrullah, hutosoma Qur'ani unapokuwa waangalia mpira. Na kuambia Alhabib, utakuja kujuta. Usiangalie mpira katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa huna budi, basi mwezi wa Ramadhani tukwambia usiangalie mpira. Hizi ni siku tukufu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 20 na Leo ni 23 kuamkiza 24. Kuna wengine walioanza mbele yetu, leo ni 24 kuamkiza 25, sivyo? Wako watu nchi nyingine wameanza mbele yetu, au sivyo? Wametutangulia kwa siku moja. Na Lailatul Qadri ikija aje usiku mmoja, au sivyo Alhabib? Hebu weka nia, mimi na ya Allah na kuomba nataka uniruzuku Lailatul Qadr, lakini kwa vitendo. Huwezi kusema ya Allah nataka unijalie, nataka kuswali, wasikia mwadhini usiende kuswali. Eka azma, ya Allah niruzuku, naanza kutoka leo. Ukiswali Isha, muswali tarawih, mumvunja ile ili mtarudi qiyamul layl. Usiseme kesho nina kazi Alhabib, nenda ukaswali, msujudie Allah kwenye sujud, mwambie Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwambie Allah, mwambie Allah, Allahumma inni as'aluka aljanna. Mwambie Allah, man alladhi khalaqak? Allah. Wa man alladhi khalaqa aljanna? Allah. Pepo ni yake, atakupa. Mwambie Allah, ya Rabbi niepushe, Allahumma ajirni minan nar. Zakatul fitri ni kilo 3.25 ndugu yangu. Naam, yafikia kilo 3, lakini kwa sababu ya kuchelea pengine kutakuwa kumpungua. Ndugu zenu hapa wanatoa kilo 3.25. Pale ulipoambiwa wewe ulipe riali 25, zishapigwa hesabu ni kilo 3.25. Zakatul fitr ni inakutahirisha wewe. Umefunga mwezi wa Ramadhani, naam, Lakini kuna vijikosa vijidogodogo vingi umevifanya, ama hatukuvifanya shekhe? Tumefanya ya Rabbi mangapi shekhe? Tumeangalia madhambi, tumesikia madhambi. Manake moja katika mambo maovu, weza kumsikia mtu yuwasengenya, ikawa wewe huwezi kumwambia bwana usisengenye, ati wamheshimu. Umheshimu wewe? Mtu anaposengenya mbele yako mwambie bwana lakini wajua yule, mwambie no please, madam hayuko yahesabiwa kuwa yeye hivi sasa wewe wamsengenya, na kuomba kwa jina la Allah usimzungumze. Atakasirika mara ya kwanza, mara ya pili ataweka ni heshima sasa kwa mimi sifai kusengenya mtu. Hivi vijidhambi vijidogodogo tulivyovifanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ametuhusia sisi kuitoa zakatul fitri. Zakatul fitri inakuja kututahirisha vidhambi dhambi vijidogo ambavyo tumevifanya kwa kudra zake nani? Allah. Allah ni Al-Ghafur, Allah ni Al-Afu, Allah anasikiza dua. Mwanamke baghia, wajua maana baghia kilugha ya kikwetu, baghia ni malaya anayejiuza. Sijui tumefahamikiana? Yani kuna biashara chafu zaidi ya hiyo? Hakuna shekhe. Anatoka anakwenda kwenye shughuli yake, anapita anamwona mbwa ana kiu, anazunguka sehemu ya kisima au yenye maji, ana kiu. Yule mwanamke anaona Allahu akbar, mbwa huyu anateseka, anatoa kiatu chake, anakitoboa, anakiteremsha, anamnywesha mbwa. Allah Al-Ghafur Al-Wadud anamghufiria yule mwanamke zania baghia, Allah anamghufiria kwa jambo dogo. Na wewe kwa nini Alhabib hutafuti jema lolote? Jema dogo lifanye, lakini kwa siri, hata ahli yako asilijue. Tafuta jema lolote dogo, itakuwa wewe walifanya kwa siri. Bwana mmoja anaoteshwa mara tatu, anaambiwa nenda kijiji fulani, kuna mtu fulani aitwa kadha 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 kadha, majina manne kamili, kampe bishara kuwa yeye ni min ahlul janna. Kisa hichi kimetokea sehemu zetu za hapa, na huyo anayeambiwa aambiwa ende sehemu inaitwa Huraimla, kilomita 90 kutoka Riyadh. Nenda, hajui mtu kule, atakwenda kumuuliza nani? Kenda kumuuliza Ibn Baz, amwambia mimi nimeota mara kadhaa. Akamwambia hiyo ni ruya, lazima uende. Akatoka kwenda kwenye kile kijiji kijidogo, siku hizo msikiti watu wajuana. Akija akiuliza, akaambiwa yuko bwana, naam, atakuja baada kidogo, atakuja hapo msikitini. Akija akimuona mtu wa kawaida, huyu mimi naoteshwa mara tatu mara tatu, huyu akimwangalia ni mtu vile alivyovaa, hakufuga ndevu, pengine hana kanzu, hana kofia, yani mtu wa kawaida. Akamgoja, halafu akamwendea akamwambia, bwana, mimi nilikuwa ninatumwa kwako, natoka kwa Ibn Baz. Ambia, mashaallah, Ibn Baz mara moja kwangu mimi nani shekhe? Leo onekana ni mgeni hapa mtaa wetu. Akamwambia ndio. Akamwambia twende tukale. Wakaenda nyumbani, akatarajia tuona misahafu, kutub, yani Sahih Bukhari, Muslim zimepangwa hapa, hakuna chochote. Allahu Akbar, huyu ndio mwenye pepo huyu. Huyu kweli ataingia peponi huyu. Atatizika, ataka kujua tu. Kaletwa chakula wakala nini. Sasa asikia moto, akamwambia bwana, sikiza, mimi nimekuota mara tatu kwa jina lako kamili, naambiwa nije nikupe bishara, wewe ni mtu ahlul janna. Akamwambia bwana, inshallah. Akaambia bwana, na mimi sitoki patupu mpaka utaniambia wafanya nini.
Yule ambia bwana, hakuna chochote hivyo, amwambia lazima una siri. Yule jamaa akanyamaza, akafunga mlango, akaambia nitakwambia, lakini kwa sharti ukitoka hapa hutontaja jina. Sema hivyo hivyo, fulani bin fulani, lakini usintaje jina. Yasir Saleh Damnan ka sema tu fulani ibn fulani ibn fulani, usintaje. Ambia nini? Amwambia bwana, mimi mshahara wangu nyumbani toka nioe wajulikana mshahara wangu ni 3,000. Toka lini aoe mshahara wake ngapi? Akaambia ndio nini? Ambia mimi mshahara wangu ni 6,000. Mke wangu toka nilipomuoa mpaka sasa tushapata watoto, wajua mshahara wangu ngapi? 3,000. Mimi 3,000 ile nikipokea 6,000, kuna nyumba hapa hutafuta ndia yoyote usiku wa manane, nikishapokea mtu yoyote asijue, huenda nikazitumbukiza karibu chini ya mlango wake. Nyumba kuna mama mayatima, natia zile 3,000, yeye hanijui wala lolote. Mashaallah, mashaallah, jamaa taka pepo. Kenda kanunua vitu kama unavyojua, utanunua unga tena ufikiri ule chipu ule, sijui sukari nini. Akaenda nyumbani kwa yule yatima yule, akigonga mkonge mlango, yule mama sema naam, nani? Amwambia mimi ni fa'il khair kidogo. Amwambia la, mwanangu, yuko mtu Mwenyezi Mungu yuwatuletea usiku wa manane, atuletea masarifu ya mwezi mzima. Ya Rabbi, twakuomba umuingize huyo mtu aljanna katika mlango yoyote katika ile milango minane. Yule mama yuwamwombea janna tu yule kijana au yule bwana. Akhui, tafuta jema alhabib, usitafute ovu, na usiwe mmoja katika kuamrisha maovu. Sijui kipindi fulani kizuri kwenye TV sasa cha Kiturki sijui nini, inkuwa wewe wajifanyia advertisement utafikiriwa umpewe citizenship na Erdogan nini. Shekhe, usifanye advertisement kipindi fulani kwenye TV madam si kipindi cha Kiislamu kinachoamrisha mema. Usimwambie mtu wewe umpenda umpenda wewe, usimwambie mtu. Kuna mpira mkali wajua itamwathiri mtu katika kusoma Qur'ani. Oh, leo wajua nani na nani leo. Hey. Yule jamaa usikia moyo wake ataka kujua sasa nani na nani. Ukishamtajia kumbe timu yake. Hakuna cha tarawih. Bwana, inaambiwa tarawih waweza kuiswali pia peke yako. Sasa fatwa yotoa. Pia tarawih waweza kuiswali wakati wowote shekhe. Au sivyo shekhe? Basi ushaona, yani na mpira si wakati wowote. Ni ule wakati utakao yeye aliyowekewa. Jamani, tumuomba Mwenyezi Mungu atughufirie madhambi yetu, atusamehe makosa yetu. Twamaliza Ramadhan. Akhi Karim, twamaliza Ramadhan. Aljumaa ijayo ya imma itakuwa ni Eid ama ni akhir yom ya Ramadhan. Tangazo la watu wa uwanja, ikiwa haikuwa Eid, nisikizeni vizuri, hatutakuja uwandani, sijui tufahamikiana. Ikiwa Ijumaa ijayo si Ramadhani, basi hatutakuja uwandani. Ikiwa yani si, ikiwa si Eid, samahani, kwa sababu Ijumaa ijayo ya ima itakuwa ngapi? 30 ama itakuwa Idi. Tutakutana hapa ikiwa ni Idi. Ikiwa si Idi, basi tutakutana siku ya Jumamosi. Ijumaa ijayo kama si Idi hatutofuturu hapa, kwa sababu ndugu zetu wanaofanya bidii hawatoweza kumaliza hapa, halafu pia watayarishe na ya siku ya pili asubuhi. Hawa ni ndugu zetu wamejitolea, hakuna anayewalipa na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri, bali na kila anayejitolea kwa hali yoyote, kwa hali, kwa mali, kwa kuja kuhudhuria. Hivyo aljumaa ijayo jamani, tuambiana kama ni Idi tutakutana asubuhi, kama si Idi hatutokutana, tutakutana ile siku ya Idi. Sawa jamani, tumekubaliana. Tuwape salamu ndugu zetu, halafu daima tuwakumbushana jamani, Allah Allah kusameheana jamani. Barakallahu fikum. Chakula kiko tayari jamani, tafadhali.
Jazakallah khair.
Chakula kitamu mzee wangu bwana, kuliko hiyo kabisa.
Ah, kaka.
Vipi? Kidogo, ngoja. Hala vipi?
Ndiyo, salama.
Wacha tukuchukue bwana. Mambo Fresh fresh.
Alhamdulillah. Vipi kaka?
Kaka fresh.
Kwema?
Mzima bwana.
Karibu sana. Asante sana.
Alhamdulillah.
Sasa utachukua kabisa.
Nitachukua kabisa. Ngoja kidogo. Ala, vipi bwana? Mambo? Wala vipi bwana? Waendeleaje?
Hatuonani.
Habari ya Dammam bwana?
Alhamdulillah.
Umeingia leo?
Naona uji siku hizi.
Eh?
Mbona?
Hii Ramadhani kidogo hatukuweza, lakini baada ya Eid tutakuja inshallah.
Inshallah. Maliza.
Haya.
Sheikh Said.
Ahlan sahlan, vipi bwana? Mambo?
Salamu alaykum.
Salama tu, waendeleaje?
Alhamdulillah, niambie mambo.
Habari ya masiku bwana?
Alhamdulillah bwana.
Alhamdulillah. Vipi watania huko?
Mambo mazuri. Watania tunaendelea.
Yes, yes.
Jua kali.
Ndio bwana. Haya, jiwai jiwai hapo. Haya.
Nzuri.
Jisetini.
Allah.
Pesa nakuja lakini kwa uko busy sana sikuwa.
Ketini jamaa, tuache kwa nafasi ile tele. Moja aje hapa. Kaeni basi kwanza, kaeni. Vijana.
Ah, kijana. Wacha tukuchukue kabisa.
Salamu alaykum.
Salama tu. Vipi?
Vipi Sheikh Mamai? Mambo mazuri?
Endeleaje bwana? Habari ya masiku?
Alhamdulillah, shukuru. Vipi wewe?
Alhamdulillah. Ramadhani watu wanapoteana bwana.
Ah bwana.
Yes, yes.
Basi ngoja. Weka.
Faista basi jamaa, angalia iwe.
Wewe mbona mmoja hapo nyote?
Yaje basi jamaa, yaje huku.
Hapa.
Lete.
Mdes, vipi bwana mambo? Nakujia hapo. Niwekee nafasi.
Namkumbusha na huyo bwana huyo.
Wallahi, you're not eating chili at all. Don't lie. Because I take it just what you want.
كيف شباب؟
Alhamdulillah.
ممتاز. ليش سعيد ما ياكل؟ لا شيخ سالم، السلام عليكم.
Alhamdulillah, vipi mambo?
Salama mzima, habari za wiki?
Habari ya tangu Juma iliyopita, wote wazima.
Salama kabisa, jamaa wote.
Alhamdulillah wallahi. Wallahi wazima alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na kuchukua Saadi. Utajua mwenyewe.
Moja hivi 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 hapa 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 huku.
Mwambie anze huku jamaa.
Oh, sasa huku.
Sasa hivi mwakatiza line.
Mangi na mimi.